Ninatambua maombi yenu ya eneo, na hili nalisema kwa msisitizo mkubwa hapa. Ninatambua maombi yenu ya eneo kwa ajili ya kufanya mapokezi ya wanyama, na si tu mapokezi, ni pamoja na kuwaweka kwa muda kabla ya kuchinjwa sawa na matakwa ya sheria. Na mmeiomba shirika letu la NARCO Ranchi za Taifa wakupeni eneo hapa Merevi katika ranchi yetu ya Ruvu. Ninawaelekeza NARCO, yuko hapa mkurugenzi wa uzalishaji na masoko kwa niaba ya katibu mkuu. NARCO watoe ili eneo haraka iwezekanavyo. Hakuna kona kona, kitu kiko wazi hiki hapa. Uhitaji kuwa na digrii 3 za chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu chochote duniani uweze kuja kuona kwamba hawa watu wako serious. Mtu yeyote yule anaweza kujua na kuona hapa wazi wazi tu, wala uhitaji hata elimu kubwa sana ya kuona kwamba hawa watu wako serious. Hawa watu wako serious, wapeni ili eneo, na nitafurahi sana ikiwezekana wapewe kabla mvua za muda mrefu hazijaingia, zile mvua za msimu wa masika, ili kusudi buldoza liingie likaanze kusafisha, likaanze kutengeneza mazingira, waanze kupanda junkao na majani mengine hapa, ili kusudi waanze kujiandaa kupokea mifugo, wanenepeshe, waingize sokoni huko. Waanze kupokea mifugo, wairemberembe kwa kuinenepesha pale, ikiingia humu iwe imekaa kwa utulivu na imeshiba, ili tupate faida, badala ya kuacha vichaka vile vikubwa pale na kila mmoja akipita hapa anatushangaa. Tuchukue hatua mara moja, na tena tuchukue hatua iko wazi. Waambie NARCO kama hawaamini waje na wao wenyewe hapa, maana kuona ni kuamini. Ya nini tuandikie mate wakati wino upo? Kazi imefanywa, kazi ya viwango, kazi yenye kukubalika. Hakuna maneno mengi, ni vitendo tu. Kwa hivyo mimi nataka waambie watu wa NARCO, waambie bodi ya NARCO, waziri ameagiza ndani ya mwezi huu wa 9 mkataba makabidhiano baina ya mwekezaji Umal au anaitwa Union Meat Abattoir Limited Umal na NARCO, sio tu mkataba na makabidhiano yao yamekwisha kufanyika haraka iwezekanavyo.